Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media, kituo ambacho kinakusogezea yale mambo ambayo yanaendelea katika taifa lako la Kenya, hata kana kwamba uko nje ya taifa la Kenya, wewe unajua tu kile ambacho kinaendelea hapa nchini. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutupea, ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Kwa hivyo kama kuna support ambayo mnaweza mkatupea ni kuweza kupiga sub pamoja na kuweza kushare kanda zetu kuelekea kwa grupu 1, 2, 3 hivi. Ukishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo. Ladies and gentlemen, ninaomba muweze kuniruhusu niwapee mfano kisha niwaelezee mada kuu ya kanda hii. Tangia hapo nyuma, kipindi cha Mwai Kibaki ambaye ni hayati na Uhuru Kenyatta, kipindi ambapo serikali hizi mbili zilikuwa zinataka kuweza kubomoa nyumba ambazo wanahisi kwamba hazijaweza kujengwa mahala kuzuri ama hazijaweza kujengwa vizuri, serikali hizi mbili zilikuwa zinatafutia wananchi ambao wanaishi kwa yale manyumba mahala ambapo wanakaa, wanawalipia kama ni rent, kisha wanabomoa zile nyumba. Hata unakumbuka vizuri kipindi ambapo Raila Odinga alikuwa ni waziri mkuu. Unakumbuka kipindi ambapo Raila Odinga alikuwa anataka kuweza kuwahamisha watu kutoka kwa msitu wa Mau. Raila Odinga na Mwai Kibaki walikuwa wamepropose kwamba waweze kuwatoa watu kwenye msitu wa Mau, waende wawatafutie mahala ambapo serikali itanunua shamba kwa pesa zao wawajenge. But William Ruto aliweza kukataa, akasema kwamba watu wahamishwe kutoka kwa msitu wa Mau. William Ruto akawa president, sasa yeye akawahamisha kabisa bila ya kuweza kuwanunulia mahala ambapo watakaa. So unaona Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta, mtu ambaye anaitwa Raila Odinga walikuwa na akili nzuri ya kuweza kuwajali wananchi. Mbona ladies and gentlemen, nimeweza kuleta mfano huu kisha niweze kukuelezea mada kuu ya kanda yetu. Ladies and gentlemen, Rais William Ruto pamoja na waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki waliweza kuagizwa ama waliweza kuagiza kwamba nyumba ambazo zimeweza kujengwa kwa shamba ambalo linaitwa riparian land ama nyumba ambazo zimeweza kujengwa karibu na maji ziweze kubomolewa upande wa Nairobi Mathare. Nyumba ambazo tumeona zikibomolewa, wananchi wanalia kulia kabisa. Hizi nyumba, ladies and gentlemen, zinajumlisha nyumba ambazo zimeweza kujengwa upande wa Mathare pamoja na upande wa Gikomba, mahala ambapo wananchi wanauzia nguo za mitumba. Watu wengi wanategemea Gikomba kuweza kuuza bidhaa zao ili waweze kupata na kuchuma mkate wa kila siku. Sasa huu ubomozi ambao unaendelea kufanyika upande wa Gikomba pamoja na Mathare ambao uliweza kuagizwa na Rais William Ruto uliweza kufanyika bila ya kuweza kufuata njia mwafaka za kuweza kuwaokoa wale wananchi ambao wanateseka. Jinsi ambavyo unaona hapo, hizo ni nyumba, ladies and gentlemen, zinabomolewa. Na nimekueleza kwamba kipindi cha Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walikuwa wanatafutia wananchi ambao walikuwa wanataka kubomoa nyumba zao, wanawatafutia mahala pa kukaa. But sasa William Ruto yeye anabomoa bila kujali mahala ambapo wataenda kukaa. Na ubomozi huu wa Mathare umeweza kuacha watu wengi tena zaidi bila makazi, bila mahala ambapo wanakaa. Ladies and gentlemen, wananchi wanalala nje, wengine wanalala njaa. Sasa basi, watu wengi waliweza kuwekeza mabilioni yao kuweza kujenga nyumba kama hizi ambazo umeweza kuona zikibomolewa upande wa Mathare. Unaelewa kwamba jinsi ambavyo mtu udunduiza pesa kuweza kujenga nyumba. So unaelewa? Sasa basi, hizo nyumba zote zimeweza kubomolewa na utawala wa Rais William Ruto upande wa Mathare. Under William Ruto and Kithure Kindiki orders. Sasa basi, wananchi wa Mathare, aswa vijana ambao Rais William Ruto aliweza kuwatumia wakampigia kura kipindi cha uchaguzi, wameweza kujijumulisha pamoja, kisha Wakapitisha ujumbe wao kupitia kwa kanda ambayo waliweza kuinasa kuelekea kwa serikali. Katika kanda hii ambayo vijana wanatumia lugha ambayo imeweza kuchipuka, lugha ya Sheng, but ujumbe unaeleweka, wanauliza waliweza kukosea wapi kipindi ambapo serikali inawabomolea nyumba, vijana wale hawana kazi, mahala pale Mathare ndio wana afford kuweza kukodisha nyumba ili kuweza kujisitiri kipindi ambapo wanazidi kujitafutia kila siku. Sasa hivi serikali imeweza kubomoa zile nyumba, hawana mahala pa kukaa. Furthermore, serikali iliweza kupromise kwamba itawapea 10,000 ili waweze kujitafutia mahala pa kukaa, waweze kujikombolea nyumba mahala kwingine. But according to kijana mmoja ambaye nitakuwekea kanda yake hapa, anasema kwamba serikali ya Ruto iliweza kupromise 10,000 but zile pesa ambazo wanapata kwa simu ni 1,000 ama 2,000. Sasa wanauliza hizi 1,000 2,000 zitasaidia kutafuta nyumba wapi?
Oh yeah, Excellency, Mr. Prezo manze, huwezi tulete za kiundotni, yani za kiugagani, yani senye unatupigia zote chini, ndio leo umeamua ati kusimamisha hiyo wera. Manze najua vitu zingine sijui uko mavitu ama nini. Hawa jamaa wamekupigia kura huku chini. Ati unadai kuangusha, sijui unataka turudi tuingie kwa hizo manyumba zako cha lazima ama nini, eh? Cheki ati leo umetuambia tumesimamisha senye mavitu zote zimeanguka. Unadhani watu wangapi wako nje wewe? Unadhani watu ama watu wako juu wako US wana celebrate huko majuu, yani una sere. Unadhani sisi tuna sere, eh? Hii leti changu, ileti sense. Si kama youth wa area unataka tuende tuanze kuwapona nini? Eh? Tumejishikilia na mashake hapa tunakuja kutubomolea. Si ndio hiyo affected area tunasikia 40 billion imetengwa. Yaani kutenga tu ndio unaonanga kitu ya maana. Hakuna kitu ya maana, yani kutenga kutenga. Eh? 40 billion. Sasa hivi uko watu wamebomolewa sasa ni mita mbili mbili. Wewe umesema umetenga 40 billion na mimi kwa account unaona ati umetumia dhao moja, dhao kinde, dhao kinde manze na mabuilding za mamita, eh? Prezo, wewe ni mtoto wa kuheshimu, wewe cheza kaa wewe bana. Unatuangusha bado unataka kura hiyo next term. Na si ndio maboys wa area lazima tukupiganie. Bado unataka kura manze. Ai. Hiyo idai manze. Ukina mama wanalia, ukiangalia ile goro pale. Hebu muonyeshe ile pale ile. Msee amejinyuria, msee amejinyuria, juu amekopa loan, amejinyuria, amejimada. Unamleteza kiugaga ni vitu azidai, eh? Mi hata sijui vile mna rule government manze gava. Unachukulia power ni kama mchezo, eh? Wewe ni mtu tumekuheshimu, wewe ni mtu tunakupigia saluti, lakini wapi, eh? Unatuamua kutuwekea heshima ndogo sisi kama youth, sisi kama wananchi wa area. Hizo ni gani hizo manze, eh? Hizo hazidai.
Ikiwa unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, mimi ninakuomba tu, yani nakuomba kwa moyo mkunjufu, upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Sasa basi, vijana hawa wanasema hivi, waliweza kumpigia William Ruto kura kwa kuweza kujitolea, wakiwa wanajua kwamba serikali hii itaingia mamlakani iweze kuwatetea. But yale ambayo wanapata kama matunda ni mambo ambayo ya kuwakatisha nyoyo, mambo ambayo ya kuweza kuwakasirisha. Kwa wale ambao hawakuweza kuelewa lugha ya huyu kijana, mtaniruhusu niweze kuwatafsiria. Hii ni lugha ambayo ya Sheng ambayo imeweza kuchipuka kadiri ya wakati ambao tunazidi kuishi, unapozidi kusonga, kuna vijilugha ambavyo vinazidi kuchipuka. Kwa hivyo basi, huyu kijana ameweza kupitisha ujumbe kuelekea kwa rais akiwa anamuuliza hivi, Mr. Ruto, wewe ni mtu ambaye tunakuheshimu. Alisema kwamba mpaka unampigia saluti, hautaki kuwajali jinsi ambavyo wananchi wa chini wanaishi Mathare baada ya kuweza kuwabomolea nyumba zao. Mtu ameweza kuwekeza pesa, amejenga nyumba za permanent zile ambazo zimeweza kubomolewa. Anauliza hivi, intention ya Bwana Ruto ni kuweza kuwalazimisha hizi nyumba ambazo zinaenda kujengwa za affordable houses wananchi wawe wakiishi pale, ama intention yake ni gani? Because mahala ambapo serikali imeweza kubomoa hizi nyumba za wananchi, watakuja kujenga nyumba za affordable houses zile ambazo zinaenda kwenda juu, walisema sijui zitakuwa za ghorofa 30.
Rais Ruto anabomoa nyumba upande wa Mathare akiwa anawadanganya kwamba ziko karibu na mto, lakini mahala pale watakuja kujenga nyumba za affordable houses. Sasa wananchi wanauliza, Mr. Ruto anawalazimisha kuweza kuishi kwa nyumba zao zake za affordable houses? Vile vile wanamuuliza Mr. Ruto hivi, kipindi ambapo unawatesa wananchi hivi, wanapitia hali ngumu, umebomoa nyumba zao, wanalala nje, hawana chakula. Ewe mwenyewe watoto wako wako Marekani, wako ikulu kuu ya Marekani, White House, wanazidi kujivinjari, wanazidi kuenjoy, wanazidi kufurahia. Kipindi ambapo wengine watoto wa wengine hapa nchini wanazidi kuteseka, wanapigwa na baridi, wananyeshewa nje, hawana mahala pa kwenda. Alafu serikali ambayo iliweza kuwa promise kuwapea 10,000 each inawatumia shilingi 1,000, 2,000. Sasa basi wanauliza 2,000, 1,000 itasaidia kununua chakula, itasaidia kuweza kukomboa nyumba, itasaidia kuweza kulipia watoto wao mashule, school fees. Ladies and gentlemen, kijana huyu anauliza hivi, hii ni jinsi gani ambayo Rais Ruto ameweza kuamua kuongoza taifa la Kenya? Uhuru alikuwa, lakini hakukuwa na bomoa nyumba za Mathare. Unanielewa? Mwai Kibaki alikuwa, hakukuwa na bomoa nyumba za Mathare. But Rais William Samoei Arap Ruto ameweza kuingia na kuweza kubomoa nyumba za Mathare akiwa anawadanganya kwamba atawajengea nyumba za bei nafuu, nyumba za affordable houses ambazo nyumba cheap itakuwa ni 2 point ama 3.5 million kuweza ku own a 2 bedroom house 3.4 million. Sasa basi wananchi watakuja kutoa wapi hizo hela, ladies and gentlemen? Wananchi hawa wenye wako na hamaki wanauliza hivi, kipindi ambapo Rais Ruto anazidi kuwapitishia hustlers maisha magumu kama haya, je, anahitaji tena ifikapo 2027 akuje kuuliza kura akiwaomba wananchi wale ambao aliweza kuwapitishia mateso kwamba waweze kumpigia kura? What is your take, ladies and gentlemen? Nimekueleza kwamba utawala wa Mwai Kibaki ambao walikuwa wanashirikiana na Raila Odinga, kipindi ambapo maybe walikuwa wanataka kubomoa nyumba, walikuwa wanaenda wanaongelesha wale wananchi, wanawaambia kwamba tumewatafutia mahala kwingine, mahala ambapo mtakaa. Nimekupea mfano mzuri Mau, kipindi ambapo Raila Odinga alikuwa anataka kuhamisha watu kutoka msitu wa Mau Forest, aliweza kuwaambia kwamba serikali itanunua shamba mahala kwingine iwajenge mwende kuishi pale. But William Ruto akaleta siasa pale, akakataa. Yeye mwenyewe ameweza kuwafukuza mwaka jana bila hata ya kuweza kuwapatia mahala pa kukaa. Ladies and gentlemen, what is your take?